Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakati maadili yakiendelea kusisitizwa kwenye jamii kwa kiasi kikubwa, suala la uvaaji nguo za kusitiri miili hususan kwa vijana wa kike halipigiwi kelele, kwa mujibu wa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam waliozungumza na Kurasa. Wakazi hao wamesema kuwa kwa sasa suala hilo ni kama limekatiwa tamaa na wadau waliokuwa wanalipigia kelele zamani, ambapo hali ya uvaaji nguo zisizo na maadili tena hadharani linaendelea kukithiri, jambo linalochochea maadili kuharibika.
Malezi huku chini kwa wazazi ni malezi ambayo hayako vizuri. Utakuta mama mwenyewe mavazi yake sio mazuri. Kwa hivyo tumekosea katika malezi. Ikiwa mavazi ya mama sio mazuri, basi na mtoto hawezi kuwa na mavazi mazuri.
Tunawashauri kwamba uweze kuvaa nguo ambazo hata mtu ambaye anamuona aweze kuwa na mvuto. Hiyo itakuwa ni jambo jema, na pia tutakuwa tumetengeneza jamii ambayo itakuwa pia inamheshimu Mungu.
Mi naona serikali tu iingilie kati kwa sababu wangeingilia kati waambia hata wagambo wawafuatilia wanawake wanatia aibu, wakamate kamate wawapeleke hata sehemu wakafanye mikazi huko.
Tuendelee na Kurasa. Vijana waendesha bodaboda kutoka halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani wameishukuru serikali kwa kuwajengea soko la Bwilingu, kwani kupitia soko hilo wamekuwa wakijipatia riziki kwa kupakia abiria sokoni hapo. Wakiongea na EATV, bodaboda hao wanasema hapo awali walikuwa wamezagazagaa tu pembeni, lakini kwa sasa wapo katika sehemu moja na mazingira ya kazi ni mazuri, japo wanalipa ushuru.
Kwanza tunashukuru sana kwa serikali kutupatia hili soko, kwa sababu imetupatia fursa mbalimbali. Wateja wameongezeka katika kazi yetu hii, vile vile riziki kidogo angalau inapatikana kwa wingi wingi. Vile vile tunashukuru sana kwa sababu mazingira yenyewe ni rafiki, eneo lenyewe linaruhusu, unaona. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo serikali.
Na sisi kama bodaboda kwa upande wetu kipato tunajipatia kupitia soko, kwa sababu zamani tulikuwa huko pembeni na tunababaisha babaisha, lakini kwa kifupi tumepata soko letu na tunajipatia kipato. Kwa kusema kweli sio mbaya, serikali wamejitahidi.
Mimi nimpongeze jitihada za serikali kutufanikisha kutujengea soko hili, tunapata riziki na ushuru pia, japokuwa tunalipa ila tunapata riziki, tunamshukuru Mungu, sio kama zamani kule vumbi kibao, matope kibao. Sasa hivi mzunguko huko sio mbaya, tunamshukuru Mungu. Na nipongeze serikali ya Mama Samia. Oye.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jamii imekumbushwa kwamba suala la kujitolea damu ni la muhimu sana na ni la kila siku kwa ajili ya kuokoa maisha, hususan kwa mama wajawazito na majeruhi wa ajali kila siku hapa nchini. Mwishoni mwa wiki hii, waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wakishirikiana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke wameendesha zoezi la kuchangia damu katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Tunatoa wito au tunatoa rai kwa taasisi, mashirika binafsi na mtu binafsi kujitokeza kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu, jamaa na marafiki ambao wanapoteza maisha katika vituo vya hospitali, zahanati na kwingineko kwa tatizo moja tu la kukosekana kwa damu.
Katika hospitali yetu tuna mahitaji makubwa sana ya damu. Kwa mwezi tunatumia karibia unit ama chupa takriban 400. Kwa hiyo tunapokuwa na maeneo kama haya, tunapokuja tunapunguza sana sana ile idadi ambayo tunahitaji kwa kila mwezi.
Ndiyo, na mimi ni muhusika, nipo katika kitengo cha dharura pale, ni daktari katika kitengo cha dharura, na tunapokea majeruhi wengi, na hao majeruhi wanapoteza damu nyingi sana, na uhitaji wa damu ni mkubwa, hasa kuna kundi la O positive ambayo mara nyingi damu zake zinakuwa chache sana. Kwa hiyo tunaposhauri watu waje kuongeza damu kwa wingi ni kwa sababu inasababisha damu iwepo katika stock, na inapokuwepo na watu wanapata huduma kwa haraka, ndio nasaidia maisha ya Watanzania wengine.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa wiki Jumatatu ya leo. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.